Kama unavyoweza kutazama ya hizo picha mtazamaji, haya ni maeneo ya Magomeni yaliyopo jijini Dar es Salaam, na hii hali ilivyo imefunga barabara, imefungwa kwa muda. Mabasi ya mwendokasi kama unavyoweza kuyaona yamepaki, hayafanyi shughuli zake na yamesimama, na hii barabara hamna gari yoyote inaweza kupita ili eneo. Wanatumia barabara zingine kwa ajili ya kwenda mjini Posta au Kariakoo. Kwa hiyo hii barabara kidogo ina changamoto mtazamaji, kama unaweza kuona, na pia hata baadhi ya makazi ya watu yameweza kufunikwa na maji. Kama unaweza kuona baadhi ya nyumba zimezama, zimefunikwa na maji ya hii yote ni kwa sababu ya mafuriko na hali ilivyo jijini Dar es Salaam. Hii ni maeneo haya ni maeneo hatari sana. Mara nyingi hili eneo mimi nashindwa kuelewa kwamba inakuwa vipi kwamba inakuwa hivi kila mwaka mvua zikinyesha hii hali lazima itokee. Ni kitu ambacho najiuliza kwamba mimi naamini serikali yetu iko makini sana, ila kwenye swala hili hapa maeneo ya Jangwani wameshindwa kulipatia uvumbuzi, kwa sababu kila mwaka hii hali ipo inatokea, kila mwaka ipo hivi na hakuna hatua yoyote inayoweza kuchukuliwa. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona hizo nyumba hapo zimefunikwa na maji, zimejaa, maji yamekuwa mengi mpaka ndani, na wajiuliza watu wa makazi hayo kwamba wameweza kuweka wapi vitu vyao, ndo kwamba vimepotea au ndo vimeshaharibika sasa. Ni hali ambayo inasikitisha na inatia huzuni sana. Mtazamaji, hivi labda unaweza ukatoa maoni yako hapo kwamba nini kifanyike kuepuka hili janga la hapa Magomeni, hasa hususan kwenye swala la usafiri kutumia njia mbadala badala ya kutumia hapo Jangwani. Serikali yetu iko makini sana, ila katika hili swala nimeshindwa kuelewa ni nini kinachofanyika mpaka inashindwa kutumia au kufanya kutengeneza mbinu mbadala au kuinua hiyo barabara ya maeneo hapo ya Jangwani mpaka maeneo ya Faya ili iweze kukutana ikiwa juu. Sijui ni nini kinachofanyika au ni nini kinachotokea, lakini cha ajabu mpaka mwendokasi ilijengwa ikiwa hivyo hivyo. Sijajua ni kwa nini. Mtazamaji, toa maoni yako, nini maoni yako kuhusiana na hili swala? Mvua zimekuwa nyingi sana maeneo ya mbalimbali ya hapa Dar es Salaam. Kuna sehemu nyingine nyingi mbali na hapo Jangwani, kama unavyoweza kutazama, imekuwa na hali kubwa sana ya mvua. Maeneo mengine hamna mawasiliano, hamna kupitiki, lakini pia barabara ya Magomeni hii kutokea kuelekea Kinondoni bado na yenyewe palikuwa pamefungwa kwa muda fulani, barabara gari zilikuwa hazipiti kutokana na mvua nyingi na maji kuwa mengi maeneo hayo. Kwa hiyo hizo sehemu zote zilikuwa zimefungwa na hazifanyi kazi. Mabasi ya mwendokasi yalikuwa yanatokea Kinondoni, yanayotokea yanayoenda Kivukoni yalikuwa hayafiki Magomeni, za Kimara zinaishia Magomeni na zinafanya ruti zingine. Mtazamaji, hebu toa maoni yako, niambie nini unahisi wewe kifanyike kuhusiana na hili swala la hapa Magomeni. Ulikuwa na mimi Hamsadati, asante, nikutakie bye bye.